Naitwa Nasoro Abu Abdurrahman, ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa michezo ya elimu bila malipo kwa ngazi ya mkoa wa elimu bila mali. Na leo tulikuwa na mashindano yetu ya tamthilia na mdahalo katika vyuo vyetu ambavyo vilioshiriki, na vyuo hivyo vilikuwa vitano. Na katika mchezo huu tayari tumeshapata washindi wetu ambao washindi hawa watakwenda kushindana na wengine kisiwani Pemba katika kilele cha elimu bila malipo. Na hii yote tunaifanya kuadhimisha elimu bila malipo, lakini pia kutoa vipaji katika nchi yetu kwa upande wa tasnia kama hii. Na hawa ambao tayari wameshinda leo hapa, si tu kama ndio wameshinda hapa, lakini nahitaji kwamba waende kushindana na kuonesha weledi wa kile ambacho walichofunzwa katika taarifa hii. Faida kubwa katika michezo hii kwa upande wa wanafunzi ambao wanasoma katika vyuo vya amali, moja ni kujitangaza katika vipaji vyao, pili ni kuweza kuongeza uelewa wa uwepo wa vyuo vya amali. Kikubwa kwamba tunaondoka hapa kuelekea Pemba baada ya muda kufika. Lengo ni kwenda kushindana kwa upande wa kule, ili kuona kwamba na kisiwani Pemba nao tayari wamejiandaa kama tulivyojiandaa sisi, wameshindana katika kanda kama tulivyoshindana sisi, na wamepatikana mshindi kama tulivyopata sisi. Kwa hiyo mshindi wa Pemba na mshindi wa Unguja ndo watakwenda kupambana na kupatikana mshindi wa taifa kama tayari. Na vile vile si tu ushindi, bali watakapokuwa wametangazwa ni mshindi chuo fulani, basi chuo kile kinaweza kuwa tayari kimeshajitangaza kwamba kweli chuo kipo na ni chuo cha amali na kinatoa mafunzo tofauti.
Kubwa zaidi tumetoka mwanzo ni jitihada za wale watunzi wetu pamoja na sisi walimu mahiri na wanafunzi wetu, uwezo walionao wa kujiamini, mashallah, alhamdulillah, tunawaamini, tulikuwa tunajua just tulikuwa tunawasubiri na majaji nao wanafanya, lakini kubwa zaidi ni jitihada. Wanafunzi wana jitihada na confidence ya hali ya juu, ndio hilo ambalo linajitahidi, kila mhusika anavaa ile nafasi yake.
Changamoto ilikuwa wapi mwalimu katika kuandaa vijana mpaka kufikia hatua kushinda leo?
Changamoto kusema kweli mara nyingi ni muda, kwa sababu zaidi vijana wetu tunawakita katika vyuo vya amali. Vyuo vya amali kazi yake ni kusomesha amali. Kwa hiyo zaidi pale inakuwa ni ule muda. Muda wetu ulikuwa si ule mkubwa, tofauti na wenzetu ambao wanakaa boarding. Si hatukai boarding. Kwa hiyo ilikuwa tunajitahidi kutumia muda ziada ili mradi wanafunzi wetu nao waje waperform vizuri kama walivyoperform leo.
Safari ya Pemba inawahusu kwa sasa, nini ambacho kwa mnajiandaa nacho?
Alhamdulillah. Kwa Pemba sasa hivi inshallah tunajiandaa zaidi, watoto wetu kuandaa zaidi, kwa sababu na huko pia kuna mashindano. Kwa hiyo tunaenda kuandaa umakini zaidi nako tuondoke na ushindi kama tulivyopata hapa.
Unawaambiaje wanafunzi kuelekea katika safari hiyo ya Pemba na kubweteka na kile walichokifanya leo?
Wanafunzi zaidi nawaambia jitihada walioifanya leo wazidishe maradufu zaidi. Kama kuna changamoto ndogo ndogo zimetokea waziondoshe kabisa huko Pemba tupate asilimia zote. Kama leo tumepata asilimia 84, Pemba tuzipate 99 ama 100 kabisa inshallah.
Naitwa Mwalimu George Jim Toi kutoka chuo cha Amali Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini. Kwanza ya yote ninashukuru sana na nafurahi kwa ushindi ambao tumeupata hivi punde katika nafasi ya mdahalo. Kwa kweli nawapongeza wanafunzi wetu wote kwa jinsi ambavyo walivyo perform, kwa sababu walifuata taratibu zote ambazo tulielekeza kama walimu katika kamati ya michezo, walizingatia, walikuwa wavumilivu na vile vile walituheshimu walimu wao na walionyesha ushirikiano wao kwa wao mkubwa sana, na hatimaye tumeibuka na ushindi mkubwa wa kuvipita vyuo zaidi ya vinne, tukawa washindi wa kwanza katika mdahalo. Basi baada ya hapo nasema safari ya Pemba tupo kamili kujiandaa kushinda, iwe hata ni kesho, kwa sababu ambapo tumeenda kufanya mjadala wetu ni upande wa kupinga mada inayosema elimu amali ni chachu ya uchumi endelevu kwa taifa, kwa hoja ambazo tumeziandaa vizuri na wanafunzi wakaweza kujipanga kwa mifano halisia, basi tumeweza kuwagaragaza wale washiriki wenzetu wote. Kwa hiyo kuanzia sasa hatuoni kama kuna mpinzani mwingine mbele, na hii inaibua mwamko kwa wanafunzi wengine wa vyuo vya amali ambavyo havijashiriki Na shule za msingi na sekondari, ili kuendelea na midahalo hii iwe ni chachu ya kuishauri serikali kuweza kufanya mambo mbalimbali yanaweza kuwasaidia vijana wetu kuendelea na elimu ya ufundi katika nchi yetu na kuleta uchumi kwa taifa.
Uliwezaje kuwajenga kisaikolojia wanafunzi kukataa ukweli na kuonekana uongo umepita?
Kwanza, wanafunzi wetu tuliwapa uhuru baada ya kuweza kuwafundisha kwa kila hatua. Baadaye wao wenyewe tayari walikuwa na utayari, hatukufanya kumlazimisha mwanafunzi wa aina yoyote. Baada ya wao kujitokeza mpaka dakika za mwisho, safu tulikuwa tumeipanga, tulikuwa tuna amani kwa sababu wao wenyewe wamejikubalisha kwa kile ambacho tumewafundisha, na tulikuja tumejipanga kwa pande zote mbili, upande wa kukubali na upande wa kupinga, na wote wakiwa wako tayari kupambana wao wenyewe kwa kukubali zile hoja ambazo wanaweza kuzielezea. Kwa hiyo hata tungedondokea upande wa kukubali, ambapo wengi wameamini ndio sehemu rahisi, ndipo tungeshinda kwa ulaini kabisa kama tulivyoshinda upande wa kupinga. Kwa hiyo nasema Mkokotoni tupo juu na tutaendelea kuwa juu zaidi. Tunajiandaa kwenda Pemba muda wote kuanzia sasa. Asante.
Kwanza nianze kwa kuwashukuru majaji, kwa kuwashukuru watunza muda na wale wote ambao wameweza kutoa maksi. Lakini pia awali ya yote ningependa niwashukuru walimu wangu ambao wao ndio chanzo cha mpaka leo hii kupata ushindi huu. Sidhani kama bila wao sisi tungepata ushindi huu. Kwa hiyo nashukuru na tunafurahi sisi pamoja na walimu wetu. Asanteni sana. Kiukweli kilichotupa ujasiri, kwa sababu wote tunajua kwamba elimu ya amali ni chachu. Ile emotion inasema sahihi. Lakini katika debate kuna kukubali na kukataa. Kwa hiyo lazima itabidi ukubaliane na position ambayo umepewa. Kwa hiyo sisi position tuliopewa tumejitahidi nayo, japokuwa si ukweli, lakini tumecheza part kama ya mtu muongo ambaye anapingana na kitu cha ukweli, ndio tulofanya sie.
Changamoto ilikuwepo wapi?
Changamoto ilikuwepo kwa sababu kupingana na kitu cha ukweli si rahisi. Kwa hiyo tulipata kazi ngumu sana kutafuta ushahidi na kupata hoja za kuthibitisha kwamba lile jambo la kweli kulibadilisha kuwa la uongo.
Na safari ya kwenda Pemba mnajipangaje?
Safari ya kwenda Pemba tumejipanga kwa sababu kama tumeweza huku, sidhani kama kule pia tutashindwa. Naahidi kuwa kule tutashinda kama huku vile vile.